Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, once again nimerudi on air. Zino siku mbili tatu ambazo zimepita, kulikuwa na video moja ya msanii wa muziki wa Bongo Flava na mwigizaji pia maarufu kutoka hapa East Africa, anamzungumzia Menina Abdulkarim. Kuna video zake za utupu zilikuwa zinasambaa sana mitandaoni. Ni video ambazo hazifai kuangaliwa na watu wote, kwa sababu hilo tendo ni tendo linalofanywa sehemu ya siri, chumbani au sehemu ambayo watu wengine hatutakiwi kuona. That's why hutakiwi kufanya stendi na maeneo ambayo ni ya hadharani. Bana, so video hiyo ilikuwa inasambaa sana mitandaoni, video ya Menina Abdulkarim, na tarehe 11 ya mwezi Oktoba mwaka 2019 Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania BASATA lilimuita Menina kwenda aojiwe au achukuliwe maelezo, aelezee ni kitu gani hasa kilitokea mpaka video hiyo ikawa nje. Menina kwa wakati ule ilidaiwa kwamba hali yake sio shwari, alikuwa anaumwa, alikuwa ni mgonjwa, so hakuweza kabisa kufika ofisini, na siku ya jana, siku ya Jumatano, aliwasili pale, alisalimu amri, akajisalimisha Baraza la Sanaa la Taifa min BASATA. Ile siku ya tarehe 11 ilidaiwa kwamba baada ya video zile kuvuja kidogo hali yake haikuwa sawa kabisa. Alikuwa yuko sawa kiafya, kiakili na kila kitu, yani alikuwa ovyo kila kitu. Hii ni dhahiri kwamba huenda Menina alikuwa lengo lake hizo video kutoka nje, lakini maybe kuna mtu ambaye alihusika kuvujisha hizo video. Menina amewasimulia Baraza la Sanaa la Taifa I mean BASATA mkasa mzima na tukio zima lilivyotokea mpaka hizo video kuachiwa au kuvujishwa na mtu asiyejulikana. Sisi hatumjui, lakini Menina anamjua na huenda huko BASATA amemsema. Msanii Menina Abdulkarim ambaye anafanya kazi za sanaa kama msanii wa Bongo Flava, MC na mwigizaji wa filamu hapa nchini, hatimaye siku ya jana amefika katika ofisi za Baraza la Sanaa la Taifa I mean BASATA zilizopo Sharif Shamba, Ilala, jijini Dar es Salaam nchini Tanzania ili kutoa maelezo yake juu ya kusambaa kwa video na picha zake za utupu kupitia mitandao ya kijamii. Baraza la Sanaa la Taifa kupitia katibu mtendaji mkuu Godfrey Mngereza limetoa taarifa hiyo hapo chini baada ya kikao kizito na msanii huyo wa Bongo Flava na maigizo pia kutoka hapa East Africa. Nitanukuu maelezo ambayo wameandika Baraza la Sanaa la Taifa kupitia katibu mtendaji mkuu Godfrey Mngereza. Mara kadhaa BASATA kupitia utaratibu wake wa kutoa elimu kwa wasanii na umma wamekuwa wakiwaeleza wasanii wote kote nchini kufanya kazi zao za sanaa kwa kuzingatia maadili mema kwa jamii pamoja na kufuata taratibu za kujisajili. Lakini kwa bahati mbaya baadhi ya wasanii wamekuwa hawazingatii maelekezo hayo na hivyo kujikuta wanavunja sheria za nchi. Kupitia mahojiano kati ya msanii na BASATA, kwa pamoja wamesikiliza maelezo ya msanii Menina Abdulkarim na nini kilichojitokeza katika sakata zima la kusambaa kwa video na picha zake za utupu kupitia mitandao ya kijamii. Kwa kuwa swala la kusambaa kwa video na picha za utupu za msanii Menina katika mitandao ya kijamii lipo mikononi mwa mamlaka nyingine, BASATA imeamua kuyafanyia kazi maelezo yake. Yani swala la kusambaa kwa hizo video liko mikononi mwa mamlaka mengine, bila shaka ni TCRA. Ebane, mimi naomba nisiongee sana. Kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba msanii Menina ameenda BASATA siku ya jana Jumatano na ameelezea kila kitu, yani mkanda mzima ameuelezea hapo, ilikuwaje, walianzia wapi, walianzia wapi, wakaenda wapi mpaka hizo video zikavujishwa. So Menina ameeleza kila kitu Baraza la Sanaa la Taifa I mean BASATA, na kesi hiyo inaonekana kwamba iko mikononi mwa mamlaka nyingine, bila shaka ni TCRA. Inafanya kazi sana TCRA. Nipende kuwapongeza wafanyakazi wote wa TCRA pamoja na serikali nzima inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Bana, una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba yangu kabisa nisiyoze.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.